Tukija sasa kama maradhi yashakuwa ya sasa, tabu yake ni mtu hakohoi, hakondi, hatapiki, haharishi. Ni yale maradhi ambayo tumesema yaambukizana. Juzi juzi Mombasa kulikuwa na red eye, jicho lekundu. Kabla kidogo kulikuwa na corona, kwamba kohoa, kuzungumza nitakuambukiza. Miaka ya nyuma kwa njia ya ndoa, ukimwi ama damu kuambukizana. Alafu TB, mtu anakohoa ukapata. Sasa maradhi kama yale, mwili anabadilika, mtu akikuona, wewe nadhani siku hizi huko vizuri, hebu nenda kapime TB. Wewe una malaria viungo vya kuuma, hebu nenda kapime damu angalia una malaria. Siku hizi haya maradhi yako chini ya macho yetu. Mtu anatembea sasa hivi, kabla ya kuja nilikuwa na mtu pressure yake ni 200 na yuko sawa, yatembea, hana neno, asema daktari, nadhani mashine yako ina shida. Ni kwa sababu maumbile ya maradhi kama yale hauumwi, ni tu ukipima utaona. Mtu anaweza kuja msikitini akaswali na pressure yake iko 180, sukari yake iko 23, asema mimi niko sawa. Kwa hivyo maradhi kama usingoje mtu amebadilika sura ndo kasema hayuko sawa, ni lazima upime. Ndio kwa maana siku hizi watu wanaambiwa fanya check up mara moja kwa mwaka, angalia sukari yako iko vipi, cholesterol yako iko vipi, pressure yako iko vipi, kwa sababu lau utangoja usikie vibaya ndio upime, ushachelewa. Kwa hivyo uzuri ni kufanya check. Kila mtu mwenye gari lake ataipeleka service. Mama mwenye jiko lake atafuta. Mtoto mwenye vidude vyake hataki viharibike, atavichunga. Mwenye iPad yake hataki ipate scratch ama crack. Lakini afya nani yaiangalia? Nani ajali nchafuka haijachafuka? Nani ajali umpata crack na crack? Nani ajali ina vumbi kafutwa? Hakuna mtu. Kwa hivyo ni mimi na wewe tuangalie sasa ni kwa mwaka mara moja nafaa nikaangalie, ili haya mambo asitupate tukachelewa sana. Ikija ya mambo hayakuangaliwa mpaka hadi kwamba sasa mtu amefika akapata hata taka ya wa kidogo, sasa yabidi mara moja tembe 7 tembe 8. Mtu asema ninakwenda kule ninapewa tembe nyingi. Ni kwa sababu kama wewe ushaibiwa sana, huwezi funga kufuli tumbu peke yake. Utafunga kufuli ya kwanza na nyuma mlango ufunge ya pili, alafu mwambie mtoto mlango wa chumbani kisha umfunga, kwa sababu juzi uliibiwa. Kwa hivyo ukishatokea tukio, si kitu kimoja kitakusaidia. Kuna dawa ya cholesterol, dawa ya pressure, dawa ya moyo 2 3, aspirin. Ukiondoka ni furushi. Yabidi, kwa sababu hiyo ndo silaha tulizonazo kwa sasa kukumbana na maradhi kama haya.